Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu ni Jumanne ya Agosti 28 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Siku chache baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kumweka mahabusu mkuu wa kituo cha polisi Mtwara mjini Ibrahimu Mhando, leo amesema ataendelea na utaratibu huo kwa askari wanaowatesa wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Kangi amewaonya askari polisi wanaowabambikia kesi wananchi, akisema hawajui siku wala saa atakayowafikia. Amesema ameshamwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuwachukulia hatua askari hao, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza kazi.
Mimi kama Mkristu na huwa nasoma soma Biblia, imeandikwa kwamba mwanadamu hajui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu, yaani mwana wa Mungu aliye hai. Kuna anayejua. Na mimi nawaambia askari, vituo vyote nchi nzima, msivione ni vingi sana, msione nchi ni kubwa sana. Kaeni mkao, hamjui siku wala saa. Mtakayostukia mnamuona ninja anaingia kituoni kwenu pale, na ole wako nikute umekoroga.
Pia amewaonya askari wa usalama barabarani, akisema wamekuwa wakikamata magari ya abiria yakiwa na abiria kwa makosa ya dereva na kuyapeleka vituoni. Amewataka askari hao kukamata madereva peke yao, wasiwasumbue wananchi wasio na hatia. Wasifu wa Desderia Mbilinyi ambaye ni mama mzazi wa Joseph Mbilinyi Sugu umewatoa machozi waombolezaji, huku mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi akishindwa kujizuia kutokwa na machozi wakati akisoma wasifu wa mama yake. Hilo limejiri leo katika kanisa Katoliki lililopo hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam wakati akisoma wasifu wa Desderia aliyezaliwa Disemba 25, 1956. Sugu amesema maisha ya mama yake kwa sehemu kubwa alikuwa mkulima mdogo na alikuwa mjane toka mwaka 1992. Amesema baada ya hapo afya ya mama yake ilibadilika na alianza kuugua shinikizo la damu lililozidisha tatizo alilokuwa nalo la awali la figo.
Madaktari wa Jakaya Kikwete Taasisi ya Moyo, madaktari wa kitengo cha figo Hospitali ya Taifa Muhimbili, wauguzi, manesi wote wa Hospitali ya Rufaa Mbeya mpaka Hospitali ya Taifa Muhimbili waliomhudumia mpaka kifo chake juzi. Nawashukuru majirani hapa Dar es Salaam, kule kwetu Salasala kwa ujumla wao, na pia tunawashukuru Dar es Salaam yote na maeneo mengine, mmetufariji mpaka leo tunapoenda nyumbani. Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili 4:7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Mama yetu Desderia amepigana vita vizuri na mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Pumziko la milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amesema mama yake alianza kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mbeya Julai, alihamishiwa Muhimbili kwa matibabu zaidi hadi Agosti 26 alipofariki dunia. Desderia ameacha watoto wa kuwazaa watano na wa mumewe watatu. Baadhi ya viongozi waliohudhuria misa hiyo ya maziko ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, Meya wa Ubungo Boniface Jacob na naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu. Desderia anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake jijini Mbeya kesho. Kamati ya kutetea na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma ya nishati na maji mkoa wa Kilimanjaro EWURA RCCC Imewataka watoa huduma hizo mkoani humo kujitathmini na kuona umuhimu wa kuyafikia makundi ya watu wenye ulemavu na kuwapa elimu ya namna ya kuwawezesha kupata haki zao kama walaji. Rai hiyo imetolewa leo mjini Moshi na mwenyekiti wa EWURA RCCC mkoa wa Kilimanjaro, Avi Chichami, wakati wa utoaji wa mafunzo kwa watu wenye ulemavu yaliyoandaliwa na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma ya Nishati na Maji EWURA RCCC kwa lengo la kuwezesha kundi hilo kutambua wajibu na haki.
Leo hii tumeona ni bora tushughulike na kundi la walemavu kwa sababu limeachwa nyuma kwenye mambo mengi, na ndio maana tuko hapa leo. Ni wajibu wetu kama kamati ya kutoa uelimishaji wa haki na wajibu wa huduma hizi za maji na nishati kwa watoa huduma wa huduma hizi za maji na nishati hapa mkoani Kilimanjaro. Ufike muda pia na wenyewe wajitathmini waweze kuyafikia makundi haya. Ni kundi ambalo halijaguswa sana, linatumia huduma lakini kwa kiasi kikubwa halijaguswa na zile huduma za kulisaidia liweze kuzielewa huduma hizo zaidi na kupata haki zake zote kama mlaji, kama mtumiaji wa huduma hizo na kadhalika. Natoa wito kwa watoa huduma pia waanze kuyatathmini na kuyachukulia makundi haya kwa uzito unaostahili.
Na katika michezo na burudani, timu ya Yanga imetua salama jijini Kigali tayari kwa kuwavaa wapinzani wao Rayon Sports, huku kikosi hicho kikiwaacha nyota wake kadhaa kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa wachezaji walioachwa ni viungo Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Thabani Kamusoko. Kocha Mwinyi Zahera amesema kukosekana kwa viungo hao kunatokana na sababu mbalimbali binafsi zinazowafanya kuwaacha nyumbani.
Rayon iko na pressure kubwa, si hatuna pressure. Unajua kama unacheza bila pressure, unacheza kichwa free. Mchezaji anaweza sijui namna gani unasema, il peut tenter des choses mais je ne sais pas comment on dit en Swahili. Mchezaji anaweza kupima vitu yenyewe azoe kupima sababu anajua ana pressure, na ile nadhani ndio itapatia timu namna ya kucheza vizuri.
Mbali na viungo hao pia Zahera alisema Yanga itamkosa nahodha wake msaidizi Juma Abdul ambaye ni majeruhi, huku Haji Mwinyi akimuuguza mzazi wake aliyepatwa na ugonjwa wa kiharusi. Hadi hapo tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kuzipata habari hizi zaidi, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia website za magazeti haya na mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.